Naitwa Dr. Ezekiel Kiogo, ni mrakibu msaidizi wa Jeshi la Polisi. Nimepata mwaliko huu kwa ajili ya kushirikiana na wasanii hasa katika kuwajengea uelewa kuhusu kazi zao za sanaa na namna gani wanaweza zikasimamiwa sawasawa na sheria. Kifupi tu niseme ndugu wananchi, ndugu watangazaji, pamoja na wasanii, ni kwamba mazao ya kazi ya sanaa ni mali kama mali zingine. Ili mali iwe mali ni lazima iwe na thamani, lakini iwe na umiliki. Mazao ya sanaa yana thamani na yana umiliki. Kwa hiyo pia hata Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye ile ibara ya 24 inasema kila mtu ana haki ya kumiliki mali na mali hiyo ina haki ya kulindwa na sheria. Kwa zipo sheria mbalimbali ambazo zinalinda mali hiyo, na kama sheria ya makosa jinai kwenye tafsiri hasa kwenye makosa ya wizi wa kazi za sanaa tunaweza tukaipata hapo, lakini kuna sheria za mtandao cyber tutazungumzia kwa sababu na zenyewe zinatoa karipio, lakini kubwa zaidi ni kuwajengea uelewa wa wasanii, kwa sababu huwezi kupambana na vitendo vya kihalifu kuhusu kazi za sanaa, ni lazima kwanza we mwenyewe uwe na uelewa na kazi ya sanaa na kwamba ni kitu gani sasa na ni hatua zipi unaweza ukazichukua. Kwa hiyo tutakuwa na mada mbalimbali, lakini kubwa zaidi ni kuzungumza na mazao haya ya kazi za sanaa kama yata control itakuwa ni nzuri zaidi. Ninaamini kabisa kitu cha kwanza tufanye utambuzi wa wale watakaokuwa wananunua kazi za sanaa, wajulikane kwamba hawa kazi hizi zitauzwa mahali hapa, kwa sababu mazao haya pia ni kama madini, kama ilivyo kwenye soko la madini, lazima kuwe na soko maalum ambapo wasanii hao watauza kazi zao.